Mabao 2-0 dhidi ya Yanga ambao ndio wenyeji kule nchini Tanzania, na tayari Bandari wamepata ushindi wa kwanza, wako katika nusu fainali baada ya kumtandika Singida United bao 1-0, bao lilifungwa na Wadri. Tuanze na Michael. Hivi unaona linakuja nyumbani lidimba kama mwaka jana ama kutakuwa na mabadiliko kidogo?
Bado ni mapema sana tukisema kwamba inakuja nyumbani, bado itakuwa ni mapema sana maanake bado kuna Simba wawakilishi na pia vile Mbao FC, timu ambazo ni kisirani sana. Ukiangalia kwa sasa labda pengine Yanga kwa hali jinsi ilivyo, wana udhaifu fulani kifedha nazungumzia, na pia vile vile timu ya Singida hawajawa katika hali nzuri, wamepoteza wachezaji wengi na hata mwalimu mwenyewe ambao tunamzungumzia anaitwa Hemedi Morocco.
Naam.
Ndio alibwaga manyanga. Kwa hiyo ni timu ambazo bado zinajitahidi na kujikokota kweli kweli kwa ajili ya kuweza kupata mwelekeo. Dhidi ya Simba sijui mambo atakuwaje, dhidi ya Mbao FC sijui mambo atakuwaje, lakini kwa sasa nasema pongezi kwa timu ya Bandari FC, wamejitangaza, wametumia fursa waliokuwa nao japo ni moja tu, na mwisho wa siku angalau wameweza kupiga hatua katika michuano hii, nusu fainali hiyo.
Okay, na Mkangai, unaonaje upande wako? Tumeanza vizuri, litakuja hapa alafu watu watakwenda Everton tena.
Wanasema msafiri ni yule aliye bandarini, ingawa kutangulia si kufika. Wasema usema ni safari mapema, alivyosema Were Muhosia. Wameanza safari vijana nyumbani. Bandari nasema kwamba sikutarajia Bandari kucheza walivyocheza, hawakucheza vizuri. Nitasema kwamba hii Singida inavyocheza, alivyosema kocha amejiondoa muda siku chache zilizopita. Kocha ni mgeni, wachezaji kama ukimwangalia huyo Beko Gor Mahia alikuwa pale akarudi Kenya, unapata kwamba Batambuze ni kwamba ni timu ambayo bado ina msukosuko, ni timu ambayo tukifunga mabao hata matatu manne.
Batambuze.
Kwa hivyo ushindi wa Singida kuifunga bao moja inamaanisha kwamba si kazi rahisi kwa Bandari, wana kazi kubwa ya kufanya.
Yanga. Singida United.
Ukiangalia Bandari kutoka Mombasa, lile joto sana la Mombasa ni sawa na Dar es Salaam, wangetumia nafasi kuwapiga. Kwa hivyo bao moja mapema mno kusema kwamba atarejea nyumbani. Mechi itakayoamua itakwenda ile taji ni kati ya miamba soka barani Afrika AFC Leopards na Simba.
Naam. Na Simba.
Mshindi wa hiyo mechi
Simba wana hasira kwa sababu walibanduliwa juzi katika ile michuano ya Afrika ile, wakapigwa kibano cha mabao 5. Msemaji wao mkuu yule Haji Manara anayesemekana anapenda kubwatuka.
Manara, rafiki yake Mike sana yule. Ni mbotukaji.
Ni hodari sana wa kusema. Haji Manara ni msemaji na napenda sana zama zao akiwa na mwenzake kwa faida ya Yanga, tunamuita kwa sasa ni DO kama sijakosea, pale Arumeru, DO Arumeru.
Naam. Ndio.
Hodari sana wa kurusha maneno, lakini seme ndio amepigwa juzi matano bila jawabu, hamsa hizo kwa maana ya dhidi ya timu ambayo inaitwa Pombo Weusi Black Dolphins, wale ambao AC
Kutoka Kongo
Kongo.
Vita kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wale ambao mara nyingi wanapenda kusakata baada ya kufanya nini, kufunga.
kule.
Kwa hiyo walikuwa katika hali mbaya, lakini wao pia vile nyumbani waliweza kushinda magoli mawili matatu dhidi ya AS Soldiers kule kutoka kule Algeria.
Saura kutoka Algeria na
Yeah. Kwa hiyo bado angali na tarehe 2 wanapiga dhidi ya Al Ahly kutoka Misri. Kwa hiyo wana kazi ngumu,
Kutoka Misri. Timu ambayo inaongoza katika mataji mingi ya michuano hii ya Afrika.
hapana ubishi. Lakini sasa alivyosema, Simba sio timu dogo. Simba inakuja kuweza kujitangaza katika michuano hii.
Wanamuita mnyama.
ni mnyama yule.
Ni mnyama hatari, si mnyama tu, itakuwa ni vita vya wanyama. Mnyama kwa maana chui, mnyama Simba. Wacha tusubiri tuone mambo yatakwenda vipi.
Simba
Haya, ndio maana lakini yote 9 la 10 ama zetu ama zao. Mimi nataka lirudi hapa kwetu.
hapa kwetu.
Tumeuliza katika mtandao wa kijamii, tunao Gor Mahia, tunao Bandari kule, tunao Ingwe na Kariobangi, wapo Dar es Salaam katika michuano ile ya Super Cup. Je, watarudi nalo nyumbani ama itakuwa ni zamu ya Simba na Yanga wakati huu? Yanga tayari naona mambo mabaya. Tuma maoni yako, na tayari kuna Edi Mupanzi kutoka Tanzania asema Leopards waweza kurudi na hilo kombe ikiwa Yanga ama Simba hawataweza kuweka focus kwa kazi yao. Alafu Effenberg Busquets anasema kombe ni letu, hakuna gumzo hapo, wembe ni ule ule, sina shaka na vilabu hivyo. Tayari Bandari wa Mondani kuonyesha hiyo ishara ya kwamba ya mgambo ishalia. Huyu ni Coach Heski. Alafu Hadija Nyoni, huyu ni shabiki wa kike kutoka Dar es Salaam, anasema kwamba Yanga damu kutoka kule Kawe DCM litabaki kwa Yanga. Naona akitafuna maneno yake huyu.
Shatoa ndani.
Alafu Hamisa Nyonyo Mnyausi, leo Watanzania wengi sana, asema balozi wa Nyausi wadogo kutoka Manyamanya huko Dodoma, litabaki kwa Yanga. Naona sivyo itakavyokuwa kwa sababu tayari Yanga Wamebandikwa hadi tunakuja hapa hewani, hatujui kama Na Bandari kupitia kwa Wadri dakika 68 walipata bao kupitia mkwaju wa penalty, kwa hivyo wapo nusu fainali.
Mabao mawili na ikisha hivyo wako nje
Michuano hii inahusisha timu 8, kwa hivyo 4 zitakazofuzu zitaingia nusu fainali, alafu fainali ni baada kota fainali, alafu itakuwa ni nusu.
nusu, kisha Jumapili fainali yenyewe tusubiri kujua itakwenda wapi, lakini timu ambazo tuseme kwamba zina nafasi kubwa sana kuweza kutoa ile taji, ukiangalia ni timu mbili, Gor Mahia na Simba.
Naam.
Gor na Simba, ingawa Gor ule uchovu wa kusafiri kurejea wa mechi, na pia wakati si ile Gor ambayo tushazoea ya kupiga mpira mzuri.
Mrundiko wa mechi nyingi sana.
Kwa hivyo Gor ni nzuri, lakini Simba anavyoonekana wakati huu, alivyosema ni wanyama wawili, chui na Simba. Atakayemwangusha mwingine basi labda safari ya Canaan mambo atakuwa ni Gor.
Kumbuka mtazamaji, unaweza ukatoa maoni yako. Dimba la Super Cup limeanza rasmi leo Tanzania. Wewe ni shabiki wa timu gani na unaona nani atabeba kombe lile, litakuja Kenya ama litasalia kule nchini Tanzania? Na kwa hivi sasa nataka tuangalie ratiba ya mechi zile za Super Cup, kwa sababu kesho kuna ngarambe nyingine pia zinapigwa.
Naam.
Tupate ratiba tuangalie michuano hii kabla tupige mbizi upande wa pili tuangalie ligi kuu ya soka nchini Kenya, lakini kwanza tupate ratiba ile ya ngarambe za Super Cup jijini Dar es Salaam hapo kesho. Kuna hawa bwana wanaitwa Mbao, kesho wataialika Gor Mahia pale Dar es Salaam kabla ya Ingwe Leopards kumenyana na Simba katika mechi inayotarajiwa kuwa na cheche hizi za mashambulizi na mashabiki kibao pale.
Ambao
Watu wa Simba wanapenda timu yao sana.
na Wayanga watajitokeza kushabikia Leopards kesho. Kwa hivyo uwanja najua utakuwa na watu wengi sana.
Wa Yanga ambao wamepigwa leo. Kwa hivyo
Wamepigwa leo, kwa hivyo watajitokeza kwa wingi kwenda kushabikia Leopards impige Simba. Lakini uliposema pia kutokana ushindi utokana pia na majina ya timu. Ukisikia jina timu kama Mbao, hujui Mbao ni mbao kutoka kwa mti ama Mbao ni mchezaji ama Mbao ina maana gani? Lakini ama hapa Kenya Mbao inamaanisha 20. Kwa hivyo inavyozungumza ni kwamba popote vile ukiangalia jina tayari mshindi unajua kwamba ni Gor Mahia.
Lakini wana
Mbao sio timu ya kubezwa.
naam,
Mbao FC ni timu moja mbaya sana, hususan inapopiga dhidi ya Simba hawa wekundu wa Msimbazi ama Yanga, kwa maana vijana wa Jangwani.
ndio
Kila wanaposafiri kwenda kule mkoani kupiga dhidi ya Mbao, wao wenyewe wanakosa kupata taratibu za
Okay.
Timu za mikoani huwa zina ubishi hizi.
maisha, wanashindwa.
Amesema ni wabaya, lakini Gor Mahia ni wabaya zaidi. Au nani wabaya zaidi kwa sababu sidhani kama tunaweza fungwa timu yetu Mbao. Kwa hivyo
Unajua Mkangai, sikiliza bwana, usikilize kwa makini. Wanasema wale wazee kwamba paka wa kiume hasifiwi rangi yake, ni uwezo wa kushika panya.
Panya ile makali.
Sasa lile jina bwana,
Kwa hivyo tusiangalie rangi.
Tena wapo nyumbani, jambo la kwanza, wapo nyumbani, wengi watajitokeza labda pengine kuwapa morali, na wengi watafika uwanjani kuweza kuishuhudia ama kuona jinsi hao mabingwa watetezi Gor Mahia watakuwa wanafanya vipi.
usiangalie jina.
Kumbuka ni kipenzi cha wengi hususan nchini Tanzania.
Ndio. Aha.
Na pia kuna mchezaji mmoja mzuri sana alitoka akajiunga na Simba kwa maana Meddie Kagere. Kwa hiyo ni mabingwa watetezi.
Kagere.
Je, hao ndio watakuwa wanabeba bendera ya Kenya kwa ajili ya kuweza kuileta hapa ama ni Bandari ama ni AFC Leopards? Lakini wacha tufanye subra tuweze kuona mambo yatakuwa vipi.
Presha ni kupanda, presha ni kushuka, ndio Zilizala. Tuangalie hii mechi inaendelea kwa hivi sasa. Tumeizungumzia Kariobangi Sharks wanaongoza kwa mabao mawili dhidi ya Young Africans, lakini hadi kufikia hapa tulipo nafikiri labda kuna matokeo mengine ambayo tutakupatia katika taarifa zetu za saa 1 kamili. Dimba lingine la leo ilikuwa ni Bandari dhidi ya Singida United 2. Sasa tuelekee katika ratiba za mechi za kesho ambao pia tumezipata. Twende katika mechi za kesho za ligi kuu ya soka nchini Kenya, KPL.
Kenya nao.
Hapo kesho kuna mechi kadhaa.
Kadhaa za ligi KPL.
Kuna vile vilabu ambavyo vimebaki, wengine wakienda kutuwakilisha.
Wafalme wameondoka lakini kuna wengine ambao wamebaki.
Aha. Safi. Haya, barnamiji ndio hivyo ilivyo, mpango mzima. Shughuli itakuwa kati ya Posta Rangers dhidi ya Sofapaka. Tangu Medo apigwe kalamu, vijana nafikiri wameanza hawa kujitafakari na kuanza kuamka upya.
Kujitafakari kivipi na umetoka sare juzi mechi ambayo ungepata ushindi. Kujitafakari vipi?
Unajua kuna kufungwa, hawa walikuwa wamekuwa wakifungwa bwana.
Ndio wamedorora. Wajua ukiangalia wanapofanya mgomo baridi wachezaji kwa sababu ya kocha ni kwamba wanajiumiza. Na hii mechi ya Posta Rangers itakuwa ngumu sana. Unajua kwamba John Kamau ni nani?
Na hilo pia
Anajua ligi ya Kenya hivi.
John Kamau.
Kwa hivyo Sofapaka wangepata ushindi mechi yao iliyopita, si kutoka sare.
Nzoia Sugar itatembelea Vihiga, Nakumatt FC dhidi ya Ulinzi. Ulinzi juzi walipigwa pia, walitoka sare wao na Tusker na walipoteza alama mbili mbili muhimu sana hapo, haswa tukija kuangalia Tusker inacheza na Chemelil.
Walitoka sare ya kutofungana Tusker. Naam. Naam.
Hapa lazima Tusker andikishe ushindi hapa wakiwa nyumbani.
Lazima kuonyesha ile ngazi, lakini Chemilo anawapiga mpira hapo ndio kuambia kwamba vita kati ya pombe na sukari utamu kwa wapi?
Kwa hivyo hapo na
Kwa umbali naona utamu kwenye Chemelil.
Were, mechi ya Tusker ya juzi walipocheza na Mathare walifungwa.
Alafu hii iliyofuatia walipata sare.
Naam.
Je, unaona hapa ukiandikisha ushindi wa lazima?
Matano nadhani amewapa nafasi kwa ajili ya kuweza kujifikiria na ukumbuka wapo nyumbani. Uwezo mkubwa kwa wao kuweza kusajili ushindi upo, ukizingatia kwamba Chemelil ugenini huwa hawafanyi vizuri, lakini itakuwa kazi rahisi dhidi ya vijana wake
Matano.
Francis Baraza, Francis Baraza na vijana chipukizi ndio.
Baraza na Francis Baraza, naam. Na alikuwa Tusker, alikuwa Tusker, wanamjua sana.
Naam. Alikuwa Tusker wakati ule.
Kwa hiyo nadhani anawasuka vizuri kwa ajili ya kuweza kuleta utesi. Iwapo watasajili sare yote ile itakuwa ni afadhali, lakini nadhani kura nitakuwa na wapa wana vileo hawa na Tusker FC.
Naam, barabara mtazamaji, tunakuambia kwamba wewe ndio ubavu wetu wa pili katika Zilizala Viwanjani, na kuhusu wewe, toa maoni yako, shiriki, tutakuwa tunasoma hapa moja kwa moja mubashara. Zilizala itaendelea, tutapata pumziko fupi. Naitwa Ahmed Bahaji.
Wanafukwa wanafukwa.
Bwana, hatua nzuri bwana.
Matano kwanza aende kwa mganga, ni kama mganga amegoma.